Mwanangu.
Oa. Wa 76. Oa, mdogo wake ni FB mwanangu huyu. Oa. Oa, vipi mwanangu?
Ah, mwanangu unawakimbiza kidogo mwanangu.
Kawaida.
Hapo unaona kabisa ndoto yako ni kumiliki sana mtoto wa kike. Maana bodi unalitengeneza sio kidogo yani.
Hamna bwana, mimi sio kwa ajili ya mademu.
Eh?
Sitengenezi bodi kwa ajili ya mademu bwana.
Ah, wewe mimi nakujua wewe, maana kuna mlinzi.
Mademu hawana entry kwanza hapa town mwanangu.
Unataka kuwa mlinzi?
Ah, hamna, sio mlinzi. Unajua nikwambie kitu?
Sasa.
Yaani mimi sasa hizi unajua nimejiwekeza sana kipindi.
Yeah.
Mimi napiga mazoezi sasa kwa ajili ya kuwasaidia pia raia wanyonge, umeelewa? Eh, unajua sisi mtaani kwetu kuna vibaka wengi sana, wahuni wengi sana. Kwa hiyo mimi nafanya mazoezi, of course kwamba wahuni hapa mtaani wanasumbua yani mimi nifike. Unaelewa?
Sikiliza kwanza muone asikia simu naita.
Ah,
Halo bana da.
Nicholas.
So nanili.
Poa. Ndio.
Dako nini mwanangu?
Unasema?
Unaumwa?
Mdogo wangu yupi huyo? 76? Ehe, imekuwaje? Hebu niambie.
Basi. Toto.
Da, kafanyaje yani kwamba?
Unajua mimi mzima nimeshiba tu.
Yuko sehemu gani sasa hivi?
Uli umekaa tunawaza una shida gani?
Ah, mtaani kwako wewe? Okay, sawa. Ngoja nakuja hapo haraka haraka, sawa? Okay, chapu nitakuwa nishafika hapo. Ah, oya.
Gani tena mwanangu?
Kuna dharura imetokea hapa.
Kuna dili au?
Hamna, kuna mdogo wangu yule 76 namfahamu.
Inakuwa tatizo.
Ah, inaonekana kafanyiwa sio kitu kizuri sana huko mtaani kwao huko. Naona nimepigiwa simu hapa na Nicholas. Unaona bana?
Basi tusipoteze muda kwa mcheki basi.
Okay, poa, twende.
Ndio kama hali yenyewe mlivyoiona pale, mmenikuta pale chini. Kuna jamaa tu umenifanyia nani? Alafu sio mara ya kwanza, mara ya pili. Sijajua shida nini.
Kwa jamaa unaweza ukajua.
Sio naweza najua tu kabisa hata brother. Kuna kipindi fulani hivyo hivyo walinipiga wakanipa kwenye viatu brother. Akachochea.
Kwa sasa nini mwanangu? Nishampigia brother wako simu akasema anakuja sasa hivi mwanangu. Kwa vipi?
Nakuja.
Eh, nimeshindwa kumwongea naye.
Naomba maji ya kunywa kwanza. Naomba maji ya kunywa.
Maji ya kunywa au vipi?
Eh.
Vipi tena dogo?
Dogo vipi?
Brother.
Eh.
Sawa.
Marahaba, vipi?
Safi brother. Nani?
Imekuwaje?
Wakina Jack, sio wakumbuka wale brother kipindi kile nani?
Ehe.
Eh, ndo wale bwana.
Wewe dogo ndo wale watu wa upande wa nyumba mtaa wa pili hapo.
Ndio amekuumiza kiasi hiki, hebu. Ah, ilikuwaje sasa yani kwamba ni mpaka wanakupiga kiasi hicho?
Yaani
Na mimi nilishakwambia kwamba wakati mwingine wewe unajitahidi mwenyewe kujihami.
ndio hivyo nijaribu, walikuwa watatu, kwa hiyo sikuwaweza, walikuwa watatu.
Pole sana jamani. Asanteni sana jamani kwa kuweza kumsaidia mdogo wangu. Unaona, huo ndio ufamilia na huo ndio ujirani mwema. Umeelewa eh?
Kabisa sana dogo.
Eh.
Pole sana. Poa poa fresh hili jambo utanimaliza.
Pole sana. Sasa sikia nakwambia. Umesikia? Katangaze mtaani huko, umeelewa? Katangaze. Kawaambia kwamba Lion wa mtaa wameamsha dude. Umesikia? Kawaambie yani, wafikishie yani mitaa leo ifungwe. Umeelewa? Mtaa leo ufungwe. Kuanzia saa 12 watu wote walale. Mazao wa mazangu.
Wamenipiga brother.
Usijali.
Pole bwana, imeisha hiyo.
Usijali. Kila kitu kitakaa sawa, sawa?
Kwa hiyo mnaweza mkaenda mkasaidia sawa.
Ah, blaza poa bana.
Okay, poa, twende ndani. Twende ndani.
Fanya leo.
Sema mimi si niliwapangilia yule mtoto mdogo. Si unaona ndio tumfanya asi. Mpaka dakika hapa tunamsubiria kakake na tumfanye kama tumfanya mdogo wake. Ngoja niseme kitu.
Sema nini? Mimi nilivyomshika pale afu nikamkunja. Sio poa.
Nilipiga beto mwanangu leo.
Ah, nimelihakikisha hilo.
Oh, sio poa.
La kikweli aise. Yaani mimi sikupingi. Yaani ndio inatakiwa hivyo unyamu nyamani. Nasikia kakake anajiita Lion wa mtaa. Hajakutana na sisi, yaani ngoja tumtafute yule.
Alafu sema nini atatutafuta yeye mwenyewe. Maana si anajua mdogo wake kashapigika. Anatutafuta yeye mwenyewe.
Yule mshamba asumbui.
Kwani mdogo wake mwenyewe si alikuwa anajisifu?
Mshamba yule tunamweka tu, mdogo wake wenyewe tumemweka juzi tu.
Tuletea ugaigai sio nakuletea sahau. Sio tufagili
Sasa ngoja tuone kakake anafanyaje.
Yaani kama mbwai, ngoja iwe mbwai.
Kilo.
Sio mbona safi tu.
Hem, tembeza fegi kwanza, tembeza fegi mwanangu.
Nyama na koka.
Unajua.
Si mnapata?
Kabisa.
Sikilizeni sasa wanangu niwapange sasa. Huyo kakake lani nikasema hivi, yani kuanzia leo saa 12 mtu kashaingia magetoni kwake.
Wewe nini unatisha na yule mtoto mdogo yule? Yule mwenyewe asumbui yule pale. Tumeshamkalisha mdogo wake bado yeye. Na anakalishwa, anatula kama hivyo tula mdogo wake.
Au vipi?
Eh, kama anabisha kamfikishie ujumbe. Kaambia sisi tupo maskani tumetulia hapa.
Mimi ndo mchiziki chizi. Alafu mimi ndo mkuu wao. Yaani mimi nawakalisha tu. Kama mbwai ngoja iwe mbwai. Sasa jamaa yule analingana kidali kile, mimi namkalisha yule mchana kweupe, yani live. Unaona? Yaani tunamkalisha yule. Umesikia? Yaani anakupangilia utumbo kama wapo.
Wanangu 6 na 9 Kwa hiyo hakuna kitu kinachoshindikanika mbele yetu Unaona?
yote namba. sasa hivi tembeza kubwa.
Hakuna kitu kinachofanyaje? Yeye kakwambia hivyo, mfikishie tena, mwambie wapo kijiweni, aje muda wowote.
Sasa mmesikia nani? Chukulie poa yule kumpasa pasa yule mdogo wake, je, usichukulie poa.
Wasikia na wote tema nyumbani utakuanzishia wewe mwenyewe hapa hapa sawa.
Ile ile tu mwanangu fresh tu.
Kwa sababu Chafua.
Chafua basi.
Mwanangu.
Kama vipi tembea mwanangu. Kama taarifa ishaipata, kama vipi yote
Tembea mwanangu.
Umetumwa.
So umeagizwa.
Tutakuzingua.
Kamfikishie huyo kidali.
Wasiniache sawa.
Mwenyewe siogopi panga wala nini.
Poa, tembea basi.
Kwa mwanangu utakufanya kama achana naye. Wewe achana Wewe achana naye, huyo asubuhi.
Kabi tumzingue bwana.
Hebu shika kwanza fegi afu tembea.
Achana
Wewe chola tu mwanangu, acha maneno.
Wasikia.
Mwenyewe siogopi wala
Baridi tu wewe chola mwanangu.
Kufanya kitu kibaya
Wewe chola, achana naye. Wewe mwenyewe asumbui.
Tula tu.
Wewe mwenyewe asumbui.